Biblia haijawahi kutoa ahadi ya kukupa utajiri, bali Biblia imewahi kutoa ahadi ya nguvu za kufanya utajiri au nguvu za kupata utajiri. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 8:18, Biblia inasema hivi: bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa sababu yeye ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Anasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, na mwishoni anaishia kwamba ili kuliweka imara agano aliloweka na baba zako. Agano lipi? Aliweka agano kwenye Malaki 3:10, na agano hilo linasema hivi: ukitoa zaka, ukileta zaka kamili kwenye ghala lake, atafungua madirisha ya mbinguni na kuachilia baraka. Tena ameongea kwenye kitabu hiki kwamba baraka moja, sio mibaraka mingi. Biblia ya Kiingereza nasema a blessing, sio blessings, a blessing, one blessing, baraka moja. Sasa nilikwishawahi kusema kwamba baraka maana yake ni fursa. Anaposema atafungua dirisha, atafungua dirisha maana yake atakupa upenyo wewe uliye ndani kuweza kuona fursa zilizoko nje, nje ya wewe, nje ya eneo lako, nje ya comfort zone yako, akakuonyesha fursa. Anasema baada hizi fursa kukuonyesha, ni kazi yako wewe sasa kwenda kuzichangamkia. Usipozichangamkia hizi fursa utabakia kama ulivyo. Sikiliza, umasikini maana yake ni hali ya kupitwa na fursa mara nyingi sana. Ni hali ya kupitwa na fursa mara nyingi sana, ndio maana ya umasikini. Kwa umasikini ni mwanadamu ambaye amepitwa mara nyingi sana na fursa. Ndio njia pekee au rahisi ya kuweza kuelezea umasikini. Kwa hiyo sasa Mungu anasema hivi, ametoa ahadi ya kukupa nguvu. Ukishatoa zaka atakupa nguvu ya kufanya utajiri. Maana ukishatoa zaka atakupa fursa. Sasa tunapoongea nguvu, maana yake uweza. Nguvu ni maana yake ni uwezo. Nguvu maana yake ni ile enabling power. Enabling power ni nguvu ambayo itakuwezesha wewe kama utafanya hiyo kazi, kutumia hizi nguvu, hii nguvu aliyokupa, ukafanya kazi, ukachangamkia hiyo fursa, ukakimbizana hiyo fursa, ukaifukuzia hiyo fursa, anasema mwisho wa siku utapata utajiri. Kwa hiyo utajiri hauji bila kufanya kazi. Utajiri hauji bila wewe kukimbizana na fursa. Utajiri hauji bila wewe kuchangamkia fursa. Kwa hiyo Mungu anaweka wazi kabisa hapa kwenye Biblia, hajawahi kutoa ahadi kwamba atatoa utajiri. Ametoa ahadi atakupa nguvu ya kufanya utajiri. Na ahadi hii anasema kwamba iwapo utakuwa na moyo wa kuleta zaka kamili kwenye ghala yake. Zaka maana yake nini? Zaka maana yake 10% ya faida utakayoipata baada ya kufanya kazi, baada ya kuichangamkia fursa, baada ya kuzitumia hizi nguvu alizokupa za kufanya utajiri, baada ya kupata huo utajiri, faida ya huo utajiri, uondoa mtaji wake, bakia na faida 10% yake, 10% amesema ya huo utajiri mpelekee yeye. Hiyo ni zaka ya kwake ambayo unatakiwa umtolee Mungu. Anasema kwa kufanya hivyo atafungua dirisha la mbinguni tena na kuachia fursa nyingine tena kwenye maisha yako, na ukichangamkia hiyo fursa utakuwa tajiri. Kwa hiyo iko namna hii. Zaka ni risiti. Zaka ni risiti ya kumwambia Mungu ile baraka au ile fursa, ile opportunity imenifikia, na haya ndio matokeo ya opportunity. Tuma nyingine, ndio maana ya zaka, tuma nyingine. Kwa hiyo zaka ni risiti ya kumwonyesha kwamba I have received your blessing, nimepokea zile baraka, nimepokea ile fursa. Na kumbuka nimekuambia baraka sio cash, baraka sio hela, baraka ni fursa ambayo inakuja kwenye maisha yako, na ukichangamkia ndipo italeta matokeo ya kupata utajiri, ya kupata faida, ya kubarikiwa, ya kupata matunda au kupata matokeo. Maana yake kuwa result oriented person. Tunaelewana watu wa Mungu? Result oriented person. Kwa hiyo hata siku moja usije ukaomba na kusema amen, utasema utakutana chini ya uvungu au chini ya pembeni ya kiti utakutana na furushi la pesa. Nisikilize ndugu, ukimaliza kuomba nenda kafanye kazi, kachangamkie hizo fursa zilizozunguka maisha yako, na baada ya kuchangamkia hizo fursa, matokeo yatatokea kwenye maisha yako. Mungu anasema amekupa nguvu ya kufanya utajiri. Baada ya kupata huo utajiri, nenda ukampe 10% ya faida Yako, ndipo atakapotuma fursa nyingine, na hiyo fursa itakutengenezea utajiri na utazidi kuwa tajiri na tajiri na tajiri na tajiri. Kwa hiyo Biblia ni kitabu ambacho Mungu ameahidi mafanikio, lakini kupitia kazi za mikono yako, kupitia biashara zako, kupitia ajira yako, kupitia hicho unachokifanya, kupitia huduma. Kuanzia leo nikupe tahadhari hii: usiombe na kukaa bure, usiombe na kujibwedeka, usiombe na kukaa kusubiri miujiza. Muujiza Mungu anafanya na anaufanyaga mara moja, hafanyagi mara mbili. Muujiza ni mara moja tu. Mungu anakuonyesha kwamba mimi ni Mungu ninayeweza. Baada ya hapo, nenda ukafanye kazi na upate utajiri. Shalom, tuonane kwenye video ijayo. Ubarikiwe sana.